Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naomba niipongeze sana serikali kwa kuunganisha barabara nyingi za nchi yetu kutoka wilayani na makao makuu ya mikoa yetu. Sambamba na hilo, napenda niulize swali langu kama ifuatavyo. Bungu Nyamisati inaunganisha wilaya ya Mafia na Kibiti. Sasa barabara hii iko chini ya kilomita 50 na kama mnavyojua historia ya Mafia ni kisiwa, wanatumia usafiri mmoja tu ambao ni ndege. Je, ni lini barabara hii itaunganishwa kwa kiwango cha lami ili kuwasaidia wananchi wa Mafia?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mama yangu Mheshimiwa Mama Salma Kikwete kama ifuatavyo. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Kikwete kwa namna anavyofuatia maendeleo sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi Mheshimiwa Naibu Spika nimemsikia akizungumza juu ya Lindi, leo anazungumza juu ya Pwani. Kwa hiyo nampongeza sana, na maeneo mengine nimemsikia pia akiwasemea walimu kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili la Nyamisati ni eneo muhimu sana. Nifahamishe tu bunge lako pamoja na wananchi kwa ujumla ni kwamba tunatengeneza gati katika eneo hili la Nyamisati kwa lengo la kuhudumia kivuko ambacho pia tumeanza hatua za manunuzi, kivuko ambacho kitatuvusha kutoka Nyamisati kwenda Kilindoni kule Mafia. Tunaendelea vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwa wananchi hawa wa Nyamisati na wananchi wa Pwani na wa Tanzania kwa ujumla kwamba tutakuwa na kivuko ambacho kitatusaidia kupunguza usumbufu uliokuwepo kwenye eneo hili. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunapotengeneza kivuko pamoja na gati hii, lazima ule mnyororo wa usafiri tuuweke vizuri. Ndio maana na mimi nimetembelea eneo hili kilomita kama 48 hivi kutoka Bungu kwenda Nyamisati ili kuhakikisha kwanza barabara inakuwa bora, tunaiweka katika ubora unaohitajika, lakini pia mipango yetu ipo ili tuje kuweka lami barabara hii. Na barabara hii muhimu, Mheshimiwa Naibu Spika, itatusaidia pia kusafirisha mizigo mingi kutoka Nyamisati kwenda hata sehemu hii ambayo tunajenga umeme Stiegler's Gorge, kwa sababu barabara hii kutoka Kibiti kwenda Stiegler's Gorge tumeiboresha na tunaamini kwamba gati hii ikiboreshwa kutakuwa na vyombo ambavyo vitabeba mizigo mizito kuja Nyamisati ambavyo vinaweza vikahitajika kwenda kwenye maeneo ya mradi. Tunatumaini kwamba barabara hii kuiboresha pamoja na kuiweka kiwango cha lami itatusaidia sana kubeba mizigo na kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi katika nchi yetu. Asante sana.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi